Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Lakini tuna nini wakati huu? Ni Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekataa pendekezo la amani la viongozi wa Afrika. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amepuuzilia mbali mapendekezo ya ujumbe wa viongozi wa Afrika ya kufanyika mazungumzo ya kusitisha vita na kutafuta amani ya kudumu katika eneo hilo. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, ambaye anaongoza ujumbe wa viongozi wa Kiafrika katika jitihada za kusaka amani huko nchini Ukraine na Urusi, na baada ya kuonana na Zelensky wamekutana na Rais Vladimir Putin wa Urusi huko St. Petersburg siku ya jana Jumamosi. Rais wa Ukraine ameuambia ujumbe huo unaoongozwa na Ramaphosa kuwa walipaswa kuja na mapendekezo ya jinsi ya kusimamisha jinai za Urusi na kutafuta njia za kuhakikisha kuwa mgogoro wa ukosefu wa usalama wa chakula unafumbuliwa. Zelensky amesisitiza kuwa ili kufikia makubaliano yoyote ya amani ni lazima vikosi vya Urusi viondoke katika ardhi ya nchi hiyo, ikiwemo katika kisiwa cha Crimea kilichodhibitiwa na Urusi mwaka 2014. Awali Ramaphosa alimwambia Zelensky kuwa amani inaweza kupatikana kupitia mazungumzo, lakini rais huyo wa Ukraine amesema mazungumzo na rais wa Urusi yatawazidishia maumivu wa Ukraine wakati huu ambapo eti ardhi yao imekaliwa kwa mabavu. Mbali na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, viongozi wengine walioambatana naye huko Urusi na Ukraine ni Rais Denis Sassou Nguesso wa Jamhuri ya Kongo, Abdel Fattah al-Sisi wa Misri, Macky Sall wa Senegal, Hakainde Hichilema wa Zambia na rais wa visiwa vya Komoro Azali Assoumani ambaye ni mwenyekiti wa sasa Umoja wa Afrika AU. Baada ya mapuuzo hayo ya Zelensky, Ramaphosa amesema kwa mtazamo wetu ni muhimu kusikiliza kwa makini pande zote mbili, na walienda kumsikiliza pia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky aliwaambia viongozi wa Afrika kwamba wakati huu ambapo wao wanapigania amani nchini Ukraine, lakini ni wakati ambapo nchi hiyo ya Urusi ilikuwa ikivurumisha makombora wakati huo huo. Lakini pia Zelensky aliwaambia viongozi wa Afrika kwamba wanapofika kumfikia Putin wamweleze kabisa kwamba anapaswa kuondoa majeshi yake nchini Ukraine, lakini pia anapaswa kuhakikisha kwamba ardhi ya Ukraine inakuwa salama. Kuhusu suala la chakula ambalo Bwana Zelensky alizizungumza wakati viongozi wa Afrika walipoenda huko Russia kukutana na Rais Vladimir Putin, Bwana Putin amesema mgogoro katika soko la chakula duniani hauna uhusiano wowote na operesheni za kijeshi za nchi hiyo huko nchini Ukraine, kwa sababu mgogoro huo ulibuniwa muda mrefu kabla ya vita vya Ukraine. Baada ya kuanza vita kati ya Urusi na Ukraine, usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine kama chanzo kikuu cha bidhaa hiyo ulimwenguni ulikabiliwa na matatizo ya uuzaji wa bidhaa za kilimo za Russia. Pia umesimamishwa kutokana na vikwazo vya nchi za Magharibi. Nchi hizo zinaituhumu Russia kuwa ndiyo imesababisha mzozo wa chakula duniani kwa kuishambulia Ukraine. Katika kikao na viongozi na wawakilishi wa nchi za Kiafrika, Rais Vladimir Putin alisema jana Jumamosi kuwa mgogoro wa chakula duniani unatokana na hatua zisizo za kiadilifu za kiuchumi zinazotekelezwa na nchi za Magharibi ikiwemo Marekani kwa ajili ya kutatua matatizo yao na hasa katika kipindi cha kuenea janga la virusi vya korona. Wakati huo huo, Rais Putin alitangaza wiki iliyopita siku ya Jumanne kwamba Urusi inafikiria kujiondoa katika makubaliano ya mauzo ya nafaka katika Bahari Nyeusi, na ameongeza kuwa sehemu kubwa ya nafaka ya Ukraine inapelekwa katika nchi tajiri za Ulaya kinyume na makubaliano hayo. Kwa upande wa Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, pia amesema kwamba kurefushwa makubaliano ya nafaka hakuwezi kujadiliwa kabla ya kutekelezwa makubaliano yaliyofikiwa huko nyuma. Sergei Vershinin, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, pia amesema licha ya kupita karibu mwaka mmoja baada ya kusainiwa makubaliano ya usafirishaji wa nafaka katika Bahari Nyeusi huko Istanbul, usafirishaji mbolea ya amonia ya Russia haujafikiwa. Ameongeza kuwa bila kutatuliwa tatizo hilo hatuwezi kuzungumzia kurefushwa mpango wa Bahari Nyeusi baada ya Julai 17. Soko la kimataifa la nafaka linakabiliwa na changamoto na matatizo kibao na matatizo mengi kufuatia vita vya Ukraine. Russia na Ukraine ni miongoni mwa nchi zinazozalisha na kuuza kwa wingi nafaka duniani. Na mnamo Julai 22 mwaka uliopita, Uturuki, Ukraine, Urusi na Umoja wa Mataifa zilitia saini huko Istanbul hati ya kuwezesha kusafirishwa salama nafaka na chakula kutoka bandari za Ukraine Na makubaliano hayo yalirefushwa kwa muda wa miezi miwili hadi Mei 17 mwaka huu. Lakini wakati huu Urusi inasema kwamba haiwezi kukubali tena kuhakikisha usafirishaji wa chakula unaanza tena kutokana na kile ilichoeleza kwamba chakula ambacho kinapelekwa katika mataifa yenye uhitaji hakifiki, lakini kinafika katika mataifa yasiyokuwa na uhitaji, hasa mataifa ya Ulaya ambayo yameiwekea vikwazo nchi hiyo ya Urusi. Hiki ni kama kisasi anachokifanya Bwana Vladimir Putin, na ni kutokana na kile ambacho yeye amewekewa vikwazo na nchi hizo. Kwa hivyo anaona si sahihi watu wa magharibi kuchukua chakula wao ikiwa nchi za Kiafrika ambazo ndizo zenye uhitaji pamoja na nchi kama vile za Asia na nchi zote ambazo zinahitaji chakula zinakosa chakula na kusababisha mgogoro wa chakula duniani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adam Hussein.